Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, natumaini umzima wa afya njema na Bwana anaendelea kukuimarisha na kupigania katika shughuli zako za kila siku. Karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kushuhudia mambo mbalimbali ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yetu. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima na pamoja nami niko naye Petro Mlowe ambaye atazungumza na kutuambia vile ambavyo ameuona mkono wa Bwana katika maisha yake. Petro, karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza ni kualike tupate ombi la kufungua, na Petro nikukaribishe utufungulie kipindi chetu kwa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema na rafiki yetu Yesu unayetupenda upeo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki tena kutupatia fursa ya kushuhudia matendo makuu unayotutendea katika maisha yetu. Kaa nasi tuongoze katika kipindi hiki kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen. Naam Petro, karibu sasa.
Asante sana.
Kisa cha Mkono wa Bwana kinaanzia wapi?
Kisa cha mkono wa Bwana, ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anatutendea katika maisha haya ya utumishi tunapofanya kazi ya Mungu. Mahali ambapo nimeuona mkono wa Mungu katika kazi yake, nikiwa nafanya kazi ya uinjilisti, nikiwa na timu ya wainjilisti, tukiwa tunazunguka maeneo tofauti tofauti, lakini kisa hiki kinahusu tukio ambalo lilitokea mwezi wa tatu, sitakumbuka tarehe, lakini ni mwezi wa tatu, tukiwa tumetoka nyumbani siku ya Jumamosi, tukiwa tunaendesha juma la uamsho katika kanisa la Kimara maeneo ya Matosa, kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen. Ni hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Na tukiwa tunaelekea huko, tulikuwa na juma zima la kuendesha mafundisho hayo kwa muda wa wiki hiyo moja, na siku ya hitimisho ambapo tulikuwa tunahitimisha mikutano hiyo, tukiwa tumetoka nyumbani na timu ya wainjilisti tunaelekea kuhitimisha mikutano hiyo katika kanisa hilo, na tukiwa na usafiri na gari letu, tukiwa na wainjilisti 8, tunasafiri kutoka nyumbani. Ilikuwa majira saa 2 tunaelekea.
Na nyewe mlikuwa mnatokea maeneo ya wapi?
Tulikuwa tunatokea maeneo ya Temboni, Salanga, eneo linaloitwa Salanga, ndipo mahali ambapo kituo chetu cha uinjilisti kipo pale.
Kilikuwepo.
Naam. Basi tulipokuwa tumetoka pale nyumbani tunaelekea katika safari hiyo kwa ibada ya kuhitimisha mkutano ule. Tukiwa tumesafiri tumevuka umbali wa kutoka nyumbani kama kilomita 2 hivi. Kilichotokea kila mmoja alishangaza, lakini kwa dakika chache dereva wakati anaendesha gari alishatupatia, maana tulikuwa tunaenda tukiwa tunaomba, kwa sababu tulikuwa tunapitia changamoto nyingi katika maeneo ambayo tulikuwa tunafanyia kazi, watu wengi walifunguliwa, na
Yaani ukisema kwamba mlikuwa mnapitia maeneo mengi katika eneo hilo, pengine ungeweza kutuambia kwa uchache kidogo kwamba mlikuwa mnapitia changamoto zipi katika eneo?
changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia katika huduma ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ni namna ambavyo Mungu alikuwa akifanya kazi kwa watu waliokuwa wamefungwa na minyororo ya shetani. Na kwa namna hivyo tulijibidisha sana katika maombi. Hata safari ya siku hiyo ya hitimisho bado tulikuwa tunaona kuna kazi kubwa huko, mzigo mkubwa kwenda kufanya ili kuhitimisha ushindi huu mkubwa wa mikutano ile. Kwa namna hiyo tulikuwa tukijibidisha tukiwa tumehamasishana na wainjilisti wenzangu kudumu katika maombi tukiwa safarini, tukiomba kwa ajili ya huduma hiyo ambayo tunaiendea. Na ndipo dereva wakati anaendesha gari akatuambia fungeni mikanda kabla ya ajali hiyo kutokea.
Naam. Yaani hapo ndo mlikuwa mnaanza safari.
Na tunaanza safari, na akaambiwa kila mtu afunge mkanda, na tukawa tumefunga mikanda vizuri kabisa.
Ukaambiwa kila mtu afunge mkanda.
Tukiwa tunaendelea, tumesafiri kama kilomita hizo 2 kuelekea eneo hilo la mkutano. Ndipo kilichotokea kwa dereva hatukufahamu, lakini baadaye baada ya tukio kutokea ndipo tulipoelewa ni kitu gani kilichotokea. Tukiwa katika eneo ambalo ni safi kabisa, halina mteremko, ni tambalale nzuri kabisa, halina shida yoyote, mahali ambapo pana unajihakikisha kwamba hapa ni salama. Lakini tulishangaa tu kilichotokea. Tumetoka kumaliza kamlima hivi tunakamata laini na Gari likaanza kujilesi lenyewe na kukimbia kwa mwendo ambao ulikuwa sio wa kawaida, na maeneo yale kulikuwa ni barabara ni ndogo na kuna mabajaji, kuna magari ya vumbi, na
Mlikuwa mmeshaanza barabara ambazo za kuingia ndani. Kwa hiyo gari likaanza kuongeza mwendo lenyewe.
ikaanza kuongeza mwendo lenyewe.
Nakumbuka hapo ni barabara ambayo haiko wazi na kuna mabajaji mengine na magari mengine.
Naam. Naam. Sasa dereva ili kucontrol akawa anapambana na kukwepa yale magari yaliyoko mbele, maana gari limejilesi linajiendesha lenyewe, halikontroliwi, hajakanyaga chochote, lakini gari linaenda linakimbia.
Linaenda tu.
Akawa anapambana kujaribu kubana breki, lakini haikuwezekana. Na ndipo tukatembea kwa mwendo huo mkubwa kukwepa magari na bajaji kwa muda wa hatua kadhaa, na ndipo dereva alichokifanya, maana alikuwa anaelekea sasa kuwasababisha ajali kubwa kwa magari mengine pamoja na bajaji ambazo zilikuwa zimebeba abiria. Alichokifanya kaona cha msingi, akaona kuna mahala fulani ambapo palikuwa na mteremko kidogo hivi upande wa pili, gema upande wa pili, akaamua kulipeleka gari kule, kulizungusha gari na kulipeleka kule.
Gema kama.
Basi ndipo ambapo tukaviringika, gari likiwa linasota, tukaviringika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, gari likiwa limesimama, miguu iko juu, tairi ziko juu na sisi tuko mle ndani. Vioo vikawa vimepasuka kwa dereva, kukawa vimepasuka vyote, vya pembeni navyo vimepasuka. Na kwa sababu ilikuwa ni eneo pia lenye watu wengi, watu wakawa wakakusanyika kwa muda mfupi, wakawa wengi, wakajaa wakisema kwamba hapa hakuna aliyepona.
Watu wakajaa.
Lakini tunachomshangaa Mungu kwa matendo makubwa ambayo alitufanyia katika tukio hili, tuliuona mkono wa Mungu. Kitu ambacho kilifanyika kilikuwa ni cha pekee ambacho machoni pangu sikuweza kufikiri kama lingetokea jambo la namna ile, kwa sababu wakati tukio hili linatokea, ajali hii inatokea, na tayari tumeshagundua kwamba tunaenda kupata ajali.
Amina.
Moyoni mwangu, kwa sababu vile ambavyo tulikuwa tumejiandaa, siwezi kusema kwamba kuna chochote ambacho tulikuwa tunategemea kwamba labda kuna nguvu fulani, lakini kiukweli moyoni mwangu nilikuwa na amani pasipo pressure yoyote ya kuanza kuhamaki na kutaharuki kwamba tufanye nini tufanye nini, hapana, tukiwa tumetulia.
Wengine walikuwa na hali gani? Maana hapo sasa mlikuwa watu 8 ndani ya gari hilo.
Naam.
Na hali za wengine zilikuwaje? Maana wewe unasema moyoni ulikuwa kama umetulia.
Naam.
Wenzako hali ilikuwaje?
Kwa kweli wenzangu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nilichokuwa nimekiona, tulikuwa na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa mwinjilisti, na akiwa amekaa, huyo ndo alipiga kelele, akapiga kelele, akalia kilio kikubwa sana. Na alipolia, wengine wakiwa wametulia, nao sikuona yoyote ambaye alihamaki na kuleta shida yoyote. Basi ndipo ajali ile ilipotokea, tunaviringika na gari, hatimaye gari mpaka limetulia sasa, likiwa tairi ziko juu na sisi tuko ndani.
Juu chini nyie mko hapo sasa.
Basi tukiwa bado tumefunga mikanda yetu kama tulivyofunga, basi watu ndo wanapiga kelele kule nje, tunasikia jamani, ingieni muwatoe, muwatoe. Kwa kweli hakuna aliyesogea kututoa, isipokuwa walishangaa, kila mmoja alifungua mkanda mahali alipokuwa amekaa.
Na gari ilikuwa limegeuka miguu juu, kichwa chini.
Naam, naam. Sasa walichokifanya ni kulisukuma lile gari sasa lilale upande ili wapate nafasi ya kutusaidia kutoa.
Ya kuwasaidia kuwatoa.
Na kwa kuwa watu walikuwa wengi, waliweza kulisukuma lile gari kalala upande, na
Mkaanza kutoka mmoja mmoja.
tukaanza kutoka. Wakajaribu kusapoti kutoka, akasema hapana, tutatoka wenyewe. Bahati nzuri kila mmoja alitoka kwa nafasi yake, tukiwa tunatoka kwenye madirisha, vioo vimepasuka vyote. Katoka mimi nikatoka, dereva naye alitoka, kioo cha mbele kikiwa kimepasuka chote, na hakuna madhara yoyote ambayo yalionekana yametokea kwa mmoja wetu, isipokuwa wakati tumeshatoka, kwa sababu ajali inapotokea kuna mengi ambayo yanaweza kutokea na watu wanaweza kusema wakahisi kwamba yamkini miongoni mwetu wako ambao wameumia kwa ndani na kuna umuhimu wa kupelekwa hospitali.
Yanatokea. Tuendelee kupata mapumziko kwanza.
Amina.
Na mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko na tukirejea tutaendelea na sehemu hii ya pili ya kisa hiki kutoka kwake kaka Petro katika sehemu hii ya mkono wa Bwana kwa siku hii ya leo. Na Mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Petro Mlowe akituelezea changamoto ambayo waliipitia wakiwa katika kazi ya kupeleka neno la Mungu, lakini pia katika changamoto hiyo bado wameuona mkono wa Bwana ulivyowasimamia. Tulikuwa tumeishia pale ambapo gari imeshaanguka na wote mko huko ndani mnatoka na watu wanajaribu kutoa msaada.
Na
Baada ya kutoka wote, je, mlihakikisha kweli hakuna aliyeumia?
baada ya kutoka wote, baadhi kina mama wale ambao wainjilisti wenzetu jinsia ya kike, tukawa na mashaka sana kwa upande hao, kwa sababu wanaume katika safari ile tulikuwa wawili, kwa asilimia kubwa walikuwa ni jinsia ya kike.
Wakina mama.
Basi tulipotoka tukajaribu kuwaangalia, tukawacha wapate pumziko kwa muda wa dakika kadhaa ili tujiridhishe, maana tulipowauliza na watu walipowauliza kwamba jamani, kuna yeyote ambaye anajisikia kuna maumivu au kuna mahala popote anajisikia hayuko sawa, lakini haikuonekana kuna yeyote ambaye
Amepata maumivu.
amepata maumivu.
Na pamoja na kuvunjika kwa vioo vyote vile hakuna ambaye alikuwa amepata hata michubuko.
Hakuna aliyepata hata michubuko. Na basi wakaweka pembeni, wakakaa kwa muda wa dakika kadhaa, na hatimaye wakawarejea tena wale ambao walikuwa wanakuja kutoa msaada, jamani tuwapeleke hospitali, lakini wakasema hapana, tunachojua kwa sasa tunapaswa kwenda ibadani na Bwana ametuokoa, tunahitaji kwenda kumtukuza Mungu katika ibada, hatutaweza kuahirisha chochote, kwa hiyo tutaelekea ibadani maana wote tuko salama.
Ujasiri huo ulitokea wapi? Maana kiukweli tunafahamu mtu ukipata tatizo kama hilo, gari kubingilika na kuanguka, lazima pamoja na mishtuko bado huwezi kuwa unaweza ukasema unaendelea na mambo mengine. Nyie mlipata wapi huo ujasiri?
Kwa kweli siwezi kueleza sana kilichotokea, lakini tulijikuta tu kwa sababu unajua vitu vingi huwa vinatokana na ile pressure. Ukiwa na pressure na tukio linapotokea basi kuna ile kupaniki, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo Bwana alishatutengenezea tunaamini watu walikuwa katika hali ya utulivu, na katika utulivu huo basi kila mmoja aliwasilisha kile ambacho anakiona moyoni mwake kwamba anaweza kukisema kulingana na jinsi ambavyo tukio lilivyotokea na jinsi ambavyo yeye pia ameokolewa. Na kwa namna hiyo kila mmoja alishuhudia kwamba alipoulizwa, kila mmoja wale waokozi walipokuja kuuliza, kila mmoja alisema kwa kweli sina maumivu mahala popote na sioni haja ya kwenda hospitali, ila ikitokea basi, kwa sababu tunao wataalamu pia katika kanisa letu na mahali ambapo tulikuwa tunaelekea tunao madokta, basi yumkini watatufanyia uchunguzi, lakini kwa sasa kiukweli hatuoni kuna shida yoyote.
Shida yoyote.
Na
Kwa hiyo baada ya pale mkaendelea na safari. Na gari ilikuwaje? Liliendelea kubaki pale au ni nini kilijiri?
baada ya hapo, kwa sababu ni ajali na ni barabarani, kuna taratibu za barabarani, na kilichofanyika tukawaruhusu wale jinsia ya kike wachukue usafiri wa bajaji, maana gari tena haliwezi tena kusafiri. Kwa hiyo wakaingia kwenye bajaji wakaelekea kwenye eneo la ibada, wakatangulia, tukiwa tumebaki mimi na mwinjilisti mwenzangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio hili ambalo limetokea pia tunashirikiana na jeshi la polisi kwamba kuna ajali imepatikana, imetokea mahali fulani, basi waje na basi tukafanya taratibu.
Inabidi polisi.
Ila kilichoshangaza ni baada tu ya gari lile likiwa tayari tumeshaokolewa tumetoka, na gari lile likanyanyuliwa sasa lisimamishwe, watu waliokuwepo pale wakalinyanyua kulisimamisha. Walipolinyanyua tu inaonekana gari lilikuwa liko free.
Liko free, yani linaanza kwenda.
Na kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ambayo ni mteremko, lilivyonyanyuliwa na kusimama gari likaondoka tena, likakimbia, hatimaye likaenda kuvamia nyumba ya askari mmoja kwenye ukuta, naam, kwenye nyumba ya mtu, na ndipo ambapo lilienda kusimamia.
Nyumba ya mtu sasa.
Wakashangaa limeingia na ukuta, ukuta umebomolewa. Bahati nzuri ukuta ulikuwa ni mkubwa, basi haikuweza kwenda kuathiri, na kulikuwa na watu mle ndani, na ilikuwa ni
Lakini likavunja ukuta likaingia mpaka ndani.
naam, likaingia mpaka ndani, lakini lilizuiwa tairi hizi za nyuma na upande huu mmoja ukuta ukawa umezuia, likakwanguliwa upande, basi likawa limezuiwa na hizi vile vipande vya matofali, likawa limetulia, halikuweza kwenda kuathiri nyumba. Basi baada ya tukio hilo, wale waliokuwepo ndani sasa nao wanatoka, na watu sasa wanatoka, maana pale kwenye tukio watu walikuwa ni wengi, Wakatoka pale wanakimbiza gari.
Wanashtuka sasa. Kwamba hiki ni kitu gani?
Gari limeondoka na hakuna namna ya kulizuia, halina dereva, limeondoka lenyewe.
Mhm.
Basi watu wakalikimbia wanaliangalia linaenda wapi mpaka lilipoenda kugonga nyumba hiyo.
Ehe, ndipo likakugonga hiyo. Mm.
Hatimaye tunafika pale, wenyeji wa ile nyumba wakatoka.
Mhm.
Wanatoka wanaangalia kilichotokea. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu.
Mm.
Baba wa familia ile ni kiongozi mkubwa katika jeshi pia.
Mhm.
Akatoka, hakuwepo pale nyumbani, alikuwa ameenda kwa ibada, inaonekana ni Mkatoliki yule, kwa ameenda kwa ibada, na waliokuwepo pale nyumbani ni familia yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakawa wamepiga simu kwa mzee wa familia na kuna tatizo limetokea.
Nyumbani kwamba kuna tatizo limetokea.
Basi inaonekana haikuwa mbali na yeye akawa amejongea maeneo hayo.
Mm. Mhm.
Basi yakaelezwa jinsi kilivyo na ni tukio lilivyotokea, ajali mahali ilipotokea, na mpaka gari lile kutoka kule mpaka kuja kuvamia huu ukuta hapa.
Mm, mhm.
Lakini tulichomshukuru Mungu, baada ya kueleza maelezo hayo, mtu yule pia hakuweza kutuletea shida nyingine yoyote, ila alitupa pole kwa tukio lililotokea, lakini pia hakuweza kututoza hata gharama ya kujenga ule ukuta.
Mm. Mhm. Ule ukuta ambao ulikuwa umevunjika.
Na ila tulishirikiana naye, hatimaye askari wakaja mpaka pale mahali ambapo gari lilipo,
Mhm.
tukaondoka nao, ikabidi tuende, maana hatukuwa mbali pia na kituo cha polisi pia, kwenda kutolea maelezo namna ilivyokuwa.
Mhm.
Tukaondoka tukaenda mpaka kituo cha polisi pale, wakahitaji kuchukua gari zile zinazovuta magari ambayo yamepata ajali, lakini hatukuweza kufanya hivyo, maana walihitaji kupeleka kituo cha polisi.
Mhm. Mhm.
Tukasema hapana, gari letu
Utalihudumia tu wenyewe.
tutalihudumia kwa kuwa halijaleta athari yoyote na ni ajali ambayo imetokea katika mazingira haya.
Mhm.
Bahati nzuri askari yule akawa ametuelewa, na hatimaye gari lile likabaki.
Mhm.
Tukamuomba yule
Yule mtu ambaye limeenda limegonga sasa ukuta kwake.
na tukamuomba libaki pale, na baada ya hapo basi sisi tuende kwa ibada.
Mhm.
Na kwenye gari tulikuwa tumejaza vijuzuu na vitabu mbalimbali.
Havikumwagika hapo gari lilipoanguka.
Kuna baadhi vilimwagika, maana vingine vilikuwa kwenye boksi na vingine vilikuwa kwenye mabegi.
Mhm.
Basi tukatoa vifaa, projector, kulikuwa na laptop mle ndani. Hivyo vyote hakuna kilichoathirika, vyote vilitoka vikiwa salama. Basi tukatoa vitu vyetu, tukaomba sasa tuelekee, kwa sababu mwinjilisti ambaye alikuwa anaendesha gari na ambaye
Mhm. Mhm. Ndio mko naye.
alikuwa ndiye mhubiri na muendesha mikutano hiyo pia.
Kwa hiyo alikuwa anapaswa pia aende kule sasa akaendelee na hiyo sehemu.
Na akaendeshe pia, akaendelee na ibada, na watu wanasubiri, unajua ibada, watu wanasubiri kwamba mhubiri mkuu ambaye ataendesha ibada ni mtu fulani.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi baada ya hapo tukaomba gari lile libaki pale na tuelekee mahali pa ibada, tukaendesha ibada, na baada ya hapo basi tushughulikie sasa gari namna ambavyo tutaweza kulitoa mahali pale na kupeleka mahali pa gereji ili gari liweze kutengenezwa.
Kwa kweli ni kisa ambacho kinasisimua na kuona vile ambavyo bado mliendelea kupata ujasiri baada ya Mungu kuendelea kuwa pamoja naye na kuwashindia katika changamoto hiyo ambayo mmekutana nayo mkiwa mnaelekea kazini kwake. Baada ya kumaliza mikutano hiyo, je, kuna mmoja kati yenu ambayo aligundua kwamba alipata majeraha au maumivu kwa sababu ya tukio lile la ajali?
Baada ya kumaliza mikutano ile, kwa kweli hakuna yeyote ambaye alikuwa na tatizo au alileta taarifa kwamba kuna mahala popote ambapo amejeruhika.
Mm.
Na kiukweli baada ya tukio lile, baada ya kumaliza ibada, tulipokaa tukajaribu unajua na sisi lazima tujiridhishe, kujichunguza, kuhakikisha kwamba wote kama tuko salama, maana tukio linapotokea kama hivyo, kujiridhisha baada ya muda kadhaa tuone kwamba wote kama watu wetu wote wako salama.
Mhm. Kama mko sawa. Mhm.
Lakini hatimaye tukagundua hakuna yeyote ambaye alikuwa amepata maumivu mahala popote pale.
Mm. Mhm.
Na tukio ambalo ninamshukuru sana Mungu katika jambo hili, siku hiyo wakati ambapo tumepata ile ajali, kipindi hicho ilikuwa ninaelekea kuoa.
Ilikuwa ni nyakati ambazo unakaribia karibia kuoa.
Na kwa bahati nzuri siku hiyo nilikuwa pamoja na mchumba wangu kwenye hilo gari, na wote tumepata ajali.
Mm. Kwenye hilo gari. Mm. Mhm. Mhm.
Basi tulivyotoka tukatoka salama, kiukweli ulikuwa ni ushuhuda katikati yetu katika maisha yetu
Ni kweli kwa sababu kwa nini imetokea wakati ule? Mlijiuliza maswali mengi.
kabisa, na tukiwa wote mahala pamoja, maana ni mwezi wa 3 na mwezi ndoa tumefunga mwezi wa 5 kwa tarehe 28 hapo.
Mm. Mhm. Mm. Miezi tu michache mbele.
Ni miezi michache mbele kuingia kwenye ndoa.
Na tayari maandalizi yalikuwa yameshaanza.
Naam, naam.
Amina, mimi nakushukuru sana Petro kushiriki pamoja nasi katika kisa hicho, lakini ninaamini kwamba inawezekana katika nyakati hizo zilizokuwa ngumu, lakini pia ziko nyingine, roho ya kukata tamaa ya kuendelea na kazi ya Mungu kwa sababu ya changamoto haikosekani kibinadamu.
Naam.
Nyakati hizo ambazo wewe ulikuwa kidogo umeshtuka, pamoja na kwamba katika tukio hili tuliona bado mmepata nguvu ya kusonga mbele. Zipo nyakati nyingine ambazo zinawezekana zikuwa ngumu, zenye kukuletea mashaka. Wewe ni wapi ambapo unakuwa unapata nguvu hiyo?
Mtangazaji, ninachoweza kusema kwa kweli, anasema jaribu linapotokea linakuandaa kwa jaribu jingine kubwa mbele, na hatupaswi kukata tamaa. Na Mungu anasema msiogope, maana mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kwa namna hiyo, ujasiri huo kwa tukio lile ambalo lilitokea halikuwa la kwanza. Yako matukio mengi ambayo yametokea. Kwa ajali pia haikuwa mara ya kwanza, kuna tukio ambalo liliwahi kutokea nalo pia Bwana alitushindia kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo kupitia lile ambalo alishatushindia na hili lililotokea, kiukweli lilinipa nguvu ya kusema kwamba kama si mkono wa Bwana tusingevuka tena katika hili.
Ya kusonga mbele zaidi.
Kwa hiyo lilinipa nguvu ya kumwamini Mungu zaidi na kumtegemea na kujitoa kwake zaidi na kumtumikia katika viwango vile ambavyo anahitaji.
Amina. Anavyovihitaji.
Naam.
Pengine yupo mtazamaji hivi sasa anatutazama, anapitia changamoto fulani, anapitia gumu, au mwingine ameshapata ajali kama hiyo, nyie ni kwa neema yake hamkuvunjika popote. Labda mwingine amepata ulemavu kwa sababu alivunjika mguu, na pengine kwa sababu hiyo amekosa kabisa tumaini.
Naam.
Mambo yake yamekuwa mengine, maisha yake yamebadilika kwa sababu tu ya changamoto ambayo aliipata wakati fulani. Una nini cha kumwambia wakati huu na kumtia moyo?
Naam. Ninachoweza kumwambia msikilizaji, jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu.
Amen.
Kila jambo linalotokea katikati ya maisha yako lina kusudi. Hatusemi kwamba matukio yote yanayotokea kwenye maisha yako unahitaji tu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 10 kwamba 13 anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
Bwana jambo.
Sasa uko wakati mahala, kuna wakati ambapo matukio yanaweza kutokea kwenye maisha yako ukahisi kana kwamba Mungu amekuacha, lakini ukweli ni kwamba Mungu hajakuacha. Kila tukio liwe jema au liwe baya linalotokea kwenye maisha yako lina kusudi la Mungu katika wokovu kwa maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa umetokewa na tukio ambalo ni baya, ambalo yamkini mpaka sasa najua nazungumza na wako watu ambao pia wanasumbuka na magonjwa, wengine wamelala vitandani kwa muda mrefu mpaka wanawaza kwamba je, huyu Mungu yupo kweli?
Amina.
Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba Bwana yuko pamoja nanyi, na cha msingi na cha maana sana katika maisha yako, usiache kumtegemea na usiingie kulaani, ila cha msingi chunguza, kwa sababu lolote kama ni baya linalotokea kwenye maisha yako, Mungu anataka kukufundisha jambo fulani ili akuandae kwa jema lililoko mbele yako.
Amina.
Kwa hiyo likitokea, cha kwanza jiulize mahusiano yako na Mungu yakoje, na ikiwa ulimpendeza usiogope, linataka kukukuza kiimani.
Amina. Amina.
Majaribu yapo katika sura mbili.
Amina.
Kuna jaribu lile ambalo linatokana na kama sehemu ya uonevu na adui, na yale ambayo ndio ambayo hata watumishi pia tunapopiga magoti kuomba Mungu ameruhusu tu ya wafuatu wafunguliwe.
Kipimo. Ndiyo.
Lakini kuna yale ambayo yana mkono wa Mungu, ambayo tutaona kisa cha Ayubu pale, kile ambacho kilikuwa kina kusudi la Mungu ndani yake. Hatimaye unapaswa kumshukuru Mungu. Kwa nini?
Kwa kila jambo.
Naam, linapotokea mshukuru Mungu.
Mimi nakushukuru sana Petro, na mimi ninaondoka na neno hili kwamba kila neno liwe jema, kila jambo liwe jema au liwe baya, linaletwa kwa makusudi.
Amena.
Mungu anafahamu na anaona mbele yako, na kiasi kikubwa kwamba atatupa njia ya kutokea.
Amena.
Nikushukuru sana, na ninaamini mtazamaji pia umebarikiwa sana na ushuhuda huu, kuona vile ambavyo kiukweli malaika wa Bwana wanatulinda na kutukinga katika maisha yetu kwa namna tusivyoelewa.
Amena.
Tunafika mwisho hivi, na hivyo basi nikualike ujumuike pamoja nasi katika ombi la kufunga.
Amena.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana. Umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki, umetuongoza, tumesikia ushuhuda huu katika nyakati tofauti tofauti. Tunaendelea kulitukuza jina lako kwa vile ambavyo unatupigania, na tunaendelea kukuita uendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu ya kila siku.
Amena.
Tunamaliza hivi sasa, lakini tunaomba kwa ajili ya mtazamaji ambaye kwa namna moja au nyingine amekata tamaa, tunaomba basi ushuhuda huu ukawe kuwa ni sehemu ya kumtia moyo.
Amen.
Tunanyamaza kimya tukiomba haya katika Yesu Kristo, amen.
Amen.
Asante sana Petro, na Bwana kubariki kwa kushiriki kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Na mtazamaji, tunafika mwisho hivyo, na nikushukuru sana kwa kuambatana pamoja nami, na niseme tu sina la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea na masaa mema ya Sabato. Lakini kwa neema yake Mungu tukutane tena juma lijalo katika mfululizo wa vipindi hivi vya Mkono wa Bwana.